Referee anakagua mabondia wote wawili, kisha atawaita katikati ya ulingo kuzungumza nao na kisha pambano hili kuweza kuanza rasmi. Tumsikilize referee.
Mjilinde kila wakati, mtii amri zangu, tucheze mchezo mzuri.
Haya sasa, wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi tutoke ulingoni, tunakwenda round ya kwanza.
Yanatokea pia upande wa Kemon Sports Agents. Je, atakuwa na kitu gani? Lakini rekodi yake inambeba zaidi kwa namba ambazo naziona akiwa katika mapambano yake sita ambayo ameshinda matano akiwa ameshinda kwa KO. Kwa shuhuda wangu kaniambia kwamba wewe utasubiri utaona kile ambacho nitakifanya, lakini ukimwangalia pia Yona Kayuni na yeye ni kama heavyweight, mili kama imekubali. Kwa muonekano hivi ukimwangalia pia Yona Kayuni kama yeye pia anaiamini power yake, lakini mzuri sana, mikono yake ni mepesi, combinations za kutosha, akiwa amekaa naye kwenye kona, na wakati huo huo pia akitazama Ngedere mzuri sana kwenye miguu kwa left nzuri sana ambayo ameipiga. Vile vile namuona ana uwezo mzuri wa kutengeneza engo kwa upande wa Ngedere kwa dakika chache hizi ambazo tumeziona. Leila Macho.
Na Kelvin ni mzuri katika kutengeneza hizo angle unazosema. Kelvin ana mahesabu, akipiga jabu unaiona, akipiga bakati unaiona, akipiga left hook unaiona. Nimeona game zake kadhaa. Kwa hiyo katika hilo wasiwasi sina. Huwa anacheza kama sio weight kubwa. Sijajua leo atacheza vipi, lakini ni mchezaji mzuri.
Haya, Aida, ni popote chochote ambacho umekiona kwa hivi sasa ni muhimu kutushirikisha kwa dakika hizi ambazo zimeondoka kwa hivi sasa.
Yes, nimeona nani huyu nani Kayuni, mmoja kati ya mambo ambayo nimeona kwake ni uwepesi wa mikono yake. Ni bondia ambaye anaonekana kuwa ni mwepesi kwenye mikono, lakini kwa upande wa Ngedele, hiyo southpaw jab yake hiyo nimeona ni moja kati ya ngumi ambazo anazipiga kwa usahihi, lakini uligusia pia kuhusu footwork yake sasa kwenye upande wa kutengeneza angles, nimeona pia ameweza kufanya vyema sana kwenye angles. So nafikiri hayo kwa haraka haraka ni baadhi ya mambo ambayo nimeona kwenye hii matchup kwa hizi sekunde chache ama kwa dakika chache hizi ambazo hii fight imefanyika.
Raundi ya kwanza Kayuni amekuwa yeye zaidi anamfuata na anajaribu kumpeleka kwenye kona. Na angalia namna ambavyo pia Ngedere anajaribu kumsogelea kwa ukaribu na kama anatafuta body punch kia anakosa, lakini unaona pia uwezo wake mzuri kwa upande wa Ngedere kuangalia kitu gani ambacho anakifanya kwa wakati gani, na labda kitu ambacho kwa Yona pia Kayuni anachokiona ni nguvu yake akiwa kwenye kona, lakini bado anajaribu kupeleka combination, ni kama amemweka amembana kwenye kona, lakini baada ya hapo kinacho haya.
Mimi kilichonivutia kwa Kayuni Jonas ni confidence yake.
Naam.
Ana confidence nzuri Jonas.
Oh, raundi ya kwanza imekamilika, na hii ilikuwa si ya kusomana sana, hii ilikuwa ni ya kupelekeana. Ihisi hiyo power yako ulionayo. Tazama mambo jinsi yalivyokwenda kwenye kona hapo, na Kayuni ni kama alikuwa na nafasi nzuri sana anajaribu hapo kati, lakini ikashindikana.
Yeah.
Lakini wakati huo huo kwa upande wa Ngedere akajaribu pia kutengeneza hiyo engo ambayo tulikuwa tunaizungumza Aidan Mlimila.
Yes, na amekuwa anapo move either side, kulia au kushoto, unaona anapiga uppercut za kwenye tumbo.
Nani Kelvin Ngedele ni mzuri, ni mzuri na ana uwezo wa kutumia kama hivyo unavyoona, anatumia orthodox, anatumia na southpaw. Kwa hiyo kama anaweza akatumia ile akili ambayo anatumiaga kila siku kwenye fight, inawezekana ikamsaidia. Lakini pia Jonas anaonekana na confidence kwamba uniambii kitu, vyovyote ulivyo mimi nacheza.
Kama kuna kitu ambacho amekihisi pengine kwa Ngedere kutoka kwa Kayuni, basi moja kati ya kitu ambacho tunaweza tukakiona kwenye raundi hii ya pili ni pamoja na yeye kukaa mbali, kwa sababu ana urefu mzuri. Lakini vile vile ukiangalia hata jabu yake ni kama ana stiff jabu ambayo unaiona inaenda, lakini ni mzuri kama akisogelewa zaidi pengine kutoka. Tazama kile ambacho tumekizungumza Aidan.
Yes, na kuna kitu ameni surprise kidogo. Unajua round ya kwanza alicheza na mguu wa kulia kama southpaw. Na alikuwa na southpaw jab nzuri sana. Ame switch stance na mguu wa kushoto kama orthodox.
Ana orthodox jab nzuri pia, unaona anapiga stiff ina nasa. Nafikiri hiyo ni moja kati ya mambo ambayo nimeyaona. Sio mabondia wote wana uwezo wa kuswitch miguu afu akawa bora vile vile. Inakaa anaweza kutumia jab vile vile kwa usawa ule ule.
Yeah.
Kwa power ile ile,
Yes.
Yeah.
Lakini kwa Ngedele nimeona so far ameonyesha hicho kitu.
Kitazama kama pia nama kidogo hivi kuweka balance sawa sawa, si kwa bahati mbaya, na ana uwezo mzuri sana pia kwa upande wa Ngedele, endapo akirusha punch ya kwanza basi lazima utaiona pia ya pili. Lakini Kayuni pia inawezekana moja kati ya kitu chake kizuri ambacho anajivunia ni uvumilivu. Hapa kati imepita patupu, lakini ilikuwa ni hatari ambapo
Nice jab. Naona ameamua kucheza nyuma ya jab yake zaidi.
Yeah.
Ngedele akiscore kwa jab. Na amefanikiwa mara kadhaa ambazo amekuwa akitoa jab yake, unaona inatua kwa sababu ukiangalia kichwa cha Kayuni ni kama kimove kimesimama, sio kwa rahisi kwa Ngedele kupiga jab na kukamata kichwa, connect kwenye kichwa, kwa sababu hakuna movement za kichwa kwa upande wa Kayuni.
Right hand moja ambayo inaenda nzuri sana na imekuwa ikifika, na nafikiri ni moja kati power yake kubwa ipo kwenye mkono wa kulia kwa upande wa Ngedele.
Yeah.
Ukimwangalia kile ambacho anajaribu kukitengeneza, na labda kuna mtego ambao anautengeneza Leila.
Na hiyo inakuonyesha huyu kiasili huyu ni orthodox.
Yani, yeah.
Kwa sababu mkono wake wenye nguvu zaidi ni mkono wa kulia.
Kulia.
Naam Leila.
Naam. Yani naweza, yani huyu nani Jonas angekuwa ana uwezo wa kumsoma, I mean Ngedele.
Naam.
Ubazi wake wa kushoto yuko wazi sana, gadi yake iko chini. Kwa hiyo light kama angekuwa anakumbuka kuzungusha naam, kama hivyo anavyofanya anazungusha left hook yake au hiyo right hook yake, ingeweza kumsaidia kumdhoofisha Ngedele.
Tazama kwa sababu anaacha upande mmoja ambao unakuwa ana gadi.
Ya, Ngedele ana gadi Ngedele.
Kama ulivyosikia kwamba ni pambano lake ambalo amecheza ni pambano la pili. Hivyo anaendelea kutengeneza uzoefu na kuwa bora zaidi kwenye ngumi za kulipwa, na hiki ndio kitu ambacho kinaonekana Aidan.
Hii jab ambayo ilikuwa inazungumza before ilikuwa inafanikiwa sana.
Yes.
Nani Ngedele alikuwa mzuri kwenye kutengeneza angles, kumove.
Yeah.
Hii round iliyopita baada ya kuswitch mguu wa kushoto alikuwa move vile vile,
Hatembei, yeah,
Atengeneze tena angle.
yes.
hatembei.
Na labda kwa sababu pia aliamua kuchezea kidogo nje na akawa anamuweka mbali, kwa hiyo alikuwa amuweka karibu zaidi.
Ilikuwa ina limit. Yes, umeongea vyema sana. Maana kwenye southpaw stance kama hivi anafanikiwa ni kama, yes, anakuwa kama amemweka ndani hivi mpinzani.
Kutengeneza engo.
So inakuwa rahisi kuweza kumove, kumzunguka.
Ana uwezo wa kumzunguka pia.
Lakini akiona orthodox inampa wakati mgumu kufanya hicho kitu.
Body punch nzuri. Na asante, kwa ni body punch nzuri na Ngedele kama anapiga hesabu, lakini Kayuni vile anasema ngoja niweke gadi kwanza ili usije ukaja hivi hivi. Na hapo nasema kwamba ameamua kurusha zaidi. Je, power itambeba zaidi Ngedele? Lakini kwa upande wa Kayuni yeye ameweka guard, na ni kama kitu ambacho nakiona pia ni pumzi inakata au ni nini ambacho nakitazama kwa Kayuni kwa hivi sasa, ni kama hauoni akirejesha pengine kwa namna yote ile zaidi tu ya Ngedele akiendelea kurusha punch.
Yeah. Amepata body punch mbili tatu zimemtoa, zimemkata upepo. Ukipigwa body punch, kawaida ya body punch inakata upepo. Yaani kama hujafanya mazoezi ya kutosha upepo unakata.
Inanyonya nishati.
Ya, ndo kitu kinachoendelea kwa Kayuni.
Ngedele ni kama ameweka kwenye kona na anachokifanya ni kwamba anamgeuza tu kama punching bag, na mwili jinsi ulivyo na wenyewe unapokea hizo punch kuanzia anaanza kumtafuta kuanzia juu anaenda chini, na Ngedele ni kama kazi yake ni kama kuimaliza tu, na ni kama naye mwenyewe ameachiwa gadi itakaa hapo hapo.
Ya. Ya. Nafikiri ana haki ya kuhesabiwa, ana haki ya kuhesabiwa.
Lakini hapo kitu gani ambacho kinafuata Aidan? Hakuna kitu ambacho anakifanya Kayuni, na referee
Ya.
Stop.
amesema sasa inatosha, hakuna chochote ambacho kinaendelea.
Ni KO.
Alikuwa harejeshi pengine au kuonesha kwamba yupo ndani ya mchezo, ajibu mapigo.
Yaani kawaida ukipigwa ngumi zaidi ya 10 yani mtu mpinzani wako akikushambulia ngumi zaidi ya 10 hujarudisha hata moja, lazima refari akate pambano. Nafikiri upepo ulikata
Namna gani Kayuni? Mwanzoni alikuwa anaenda sawa sawa, lakini nini kimetokea?
Yeah. Upepo uliondoka, basi akawa hana namna tena ya kufanya. Akawa amesimama na ikawa rahisi kwa Ngedele
kuscore.
Kuchambua mwili wa Kayuni kuanzia chini kwenye body punches na juu kwenye upande wa kichwa pia.
Anavyotaka.
Ambao wamekuja kushuhudia mchezo. Angalia kile ambacho kwa kinatokea Leila.
Yeah.
Tazama, aliweka tu gadi yake juu kulinda uso wake, lakini alikuwa afanyi jambo lolote ile la kurejesha, na kitu ambacho alikuwa anakifanya Ngedele ni kujaribu kumfungua kama hivyo, lakini mambo yakawa magumu, akasema mimi hapa sitoki.
Alichokifanya Kayuni hakutaka kupigwa kao ya kudhalilika.
Hiyo hapo pengine bwana.
Hakutaka kupigwa kao ya kudhalilika. Kwa hiyo akaona mimi bwana nakoma na gadi yangu.
Na tuende kwa wasiwasi mwa Bulambo.
Ngumi chora nini? Mstari, au sio bwana? Wanasema ukubwa wa mwili sio uzito wa ngumi, na uchungu wa ngumi sio uchungu wa kofi. Ilikuwa ni katika raundi ya pili, zikiwa zimetumika dakika 2 na sekunde 15, mpinzani akanyosha mikono. Kwa mantiki hiyo, hii ni technical knockout. Mshindi wenu kwa mara nyingine tena akiwa hajawahi kupigwa hata mara moja, huyu hapa kwenye red corner, Kelvin Ngedele.